Tolewa. Ndio. Ndio. Ndio, tunangoja, ndio. Hatuna muhemko. Ndio. Hello, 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 hello guys. Welcome to my YouTube channel once again, guys. For the new subscriber, I just want to thank you so much for always supporting me and subscribing to my channel. Guys, today I have some sad news, but before that, let's bow down and pray to God. Our Heavenly Father, we come before you, Father, in this hard time, and we just want to thank you for the gift of life and the gift of everything that you provided to us. And the, Father, as I come to you, Father, I know the people that are watching, they believe in you and they trust in you, Father. I just want to come and just thank you so much for everything that you've done for me. And in Jesus' name I pray and believe. Amen. So, hello, hello fans. I'm actually today, guys, you saw yesterday tulikuwa na shida kiasi because a lot has happened, guys. Na ndio maana nimesema leo I just come and just maybe give you an update of what's going on. We know what's happening with Rashidi. Rashidi, our team is not actually good, guys, because Rashidi, we don't know venye tumeenda mwili yake tunasikia kwa DCI, but sisi wenyewe plus na familia wote hatujaweza kuweza ku access the body. So tunashangaa mbona watu walau tuweze ku access the body. Tukisema tuende huko wanasema wanafanya sijui postmortem na nini, wajue the cause of death that, but how can you say that na si hatujaona mwili tuweze kuconfirm is this Rashidi and the family, yani waweze kumuona pia. Unaona, juu watu wanataka kujua, kila mtu ako curious, wanasema wanafungia vitu kama hizo, guys. Na jana waliweza enda kuchukua, walichukua Desti, Walienda wakamchukua wakampeleka huko interrogation. Sasa hatujajua what's happening, Kila wamejaribu kutufungia kila mtu kando kando. Mimi that's why nimebidi nimekuja hapa hivi, guys, naweza kuambia that's what's happening to us, guys, na ni kitu yenye ni very funny and very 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 funny, Na we don't know where me actually as a person mi sijui penye where some of my friends are, Yesterday nimesikia sijui kama John Tata amepatikana because hatujui what's happening, guys, These are things that maybe zimekuwa zikihappen and we really don't even know what's really happening, guys. So unapata Riaga, we don't know where Riaga is, guys. Nimejaribu mimi mwenyewe personally, nimejaribu kumtafuta, Sijui penye yako, sijui ako wapi, eh? Hata sijui kama simu yake inaingia. But guys, actually just wherever you are, guys, you can just pray for us. Na hii ni mambo imetupata kwa majukumu mengine ni yani imetupata at a very hard hard time, guys. And what you can just do for me, guys, ndio maana tunaendelea kusema let's be prayerful to each other, guys. Yeah, so guys, I just wanted to come today and maybe ask you guys, because in these tough times I actually need your support. I actually need your support so much, guys. Wherever you are, wherever you are, whatever you are, whatever you have, whatever you can do for us. Actually today, sijaipenda kufanya hivyo, but today actually I'm going to try and maybe ask you guys to maybe help us in supporting us in this endeavor, guys, because kama ni Rashidi kuenda pale hivyo wanataka pesa, unaona. Mimi mwenyewe, guys, I told you about my situation now, Na because I wanted to, najua mambo nilikuwa nataka kuendelea kujifunza mambo ya utumishi sahi, because I want to go back to and maybe study nini, inaitwa atheist ama not atheist, inaitwa, I just wanted to go back to school and do, I want to be a pastor now, you see. Hiyo ni vitu yenye nimeona because I think God, the Lord has entered into me and I want to do it, Hiyo ni kitu yenye nimeamua mwenyewe nianze niifanye because it's only 3 months, Na kitu nimeamua ni mwenyewe ni change, So guys, wherever you are, whatever you are doing, you just put us in prayers. To put us in prayers, because I have to go and see also my friend. Nataka nitafute wakina Kolo nijue wako poa, because kila mtu penye yako hayuko poa. Na I don't know why, but hizi vitu zimeamua kutuchapa just one time pa. And hakuna penye tutakimbililia, Juu kama unapata maaskari wanakuambia wanashika marafiki zako because of the same the investigation, but tunasema hapana, mbona hawapeleki kwa koti, Wanawashika na hawapeleki kwa koti, wanaacha wakae police station. Wakikaa hapo sijui wanafanyiwa nini. Sisi hata mimi mwenyewe siwezi enda kuona marafiki zangu, Actually I don't even know what's happening, guys.
The only thing me I'm asking for from you guys is just pray for me wherever you are. Pray for me, pray for us. Leo nimekuja kaa nimekasirika sana. By the way, today, yesterday imekuwa very chaotic. Yesterday Friday, alafu unajua wakikuambia, wakikushika jana Friday, they need to release you on Monday. Sijakuwa na mambo mingi. Okay, nimekuwa na mambo mingi ya kusema, but hiyo the way to express them ndio inanishangaza. Because now sahii mimi I have my own house which I'm going to. Wameniambia nitoe mtoto wangu. Mtoto wangu sahii I'm supposed to take my child from Liz. Liz, nafaa nichukue mtoto wangu from Liz nimlete hapa kwangu because that's what's happening, because mtoto wangu huko hivyo nasikia naambiwa ameanza kuwa msick. I don't know venye watu wamempata. I really don't know. Sijui wamempata aje. Mimi mwenyewe nataka nimepiga huko Liz, Liz anaanza kunisumbua, but nataka nichukue mtoto wangu nimlete hapa hivi. Akuja akaa hapa hivi, akaa hapa hivi kwangu. Because that's the only thing that can happen. Na nini mbaya na wanyama wanyama huko? Nye nye nye, inafanya mpaka Riswa in the name of Jesus. Unajua sahii ma surveyors are a lot. Unaweza kaa tu hivi ukae hivi unashangaa upate nini. Are those the devils? Okay, I don't know. Unajua sahii kuna nini, mitume wako kila mahali. Unapata unakaa hivi kiasi unaona ni kumbe ni mambo zinatumwa, zinakutumiwa, unatumiwa. So you have to be careful because this is the time they want wana gather secrets. They want our secrets. They want all our secrets and wanaweza tupata, because sasa hata nimeogopa kuenda kwa Riaga because people can be following me. Nimeogopa kuenda kwa kina Kolo because people can be following me. Nimeogopa kuenda hata kwa Desti because people can be following me. So wherever you are guys, you can just check on everybody, every person of us. You can just be checking on us. And that's what today I'm actually going to do actually guys, because today actually wherever you are, I'm not trying to beg today, but I'm just trying to ask for your support. Wherever you are, you can just feel to support us, because hii yote kitu inataka, because hata ukisema hao DCI, ninajua tu ni kitu inawasumbua, maybe wanataka pesa, I don't know. But familia ya kijana nao hawezi kuwa wamekaa hivyo waoni mtoto wao, because I need to call them and maybe know what's happening. Actually. So guys, though sija, nime, okay, niko na a lot to talk about, but the problem is that nimekasirika. That's why naziongelelea zote mara moja. But I just want to thank you so much guys, because kitu inafanya hata na move on ni some of you who pray for me, some of you keep us in prayers, some of you who maybe talk to us, unaona? That's what hiyo ndio inatusaidia, inanisaidia hata mimi hapa as a person. But actually guys, today I come and I just want to ask you guys, wherever you are, if you're my fan, you're my what, you've been watching me a lot, I just want to thank you so much. And maybe today guys, I just want to thank you, and whatever you can do for us, it will be highly appreciated. It will be highly appreciated, because we are in a time where we have crisis, crisis all over, and we need all the support that we can get. Yeah, that's the, hiyo ndio ni ukweli. We need all the support that we can get. All the support that we can get, we need them. And we will so much appreciate it. And in Jesus' name, I just want to thank you and bless you so much. Amen. May God bless you. Amen.